Wangepewa at least wangepewa hata uraia wa Tanzania, wangetusaidia timu yetu ya taifa. Wangetusaidia sana kwa sababu umri wao kwanza unaruhusu na uchezaji wao unaruhusu dadangu.
Okay, mwisho kabisa labda kwa kumalizia malizia, Faisal ameambiwa kule bilioni 1, huku Sakho anaambiwa bilioni ngapi?
Asmani Sakho kwanza, mimi kama mimi kwanza nachomshauri tu mkurugenzi wetu, rais wetu wa heshima Mo, asije akamuuza Asmani Sakho Pape pamoja na Peter Banda. Wale tayari washajenga upacha, wale tayari washakuwa mapacha kama Kulwa na Doto. Wana kasi, wana speed, wanakimbiza, yani wanairudisha ile timu yetu. Na mpira sasa hivi unajua unatakiwa uwe na kasi. Kwa wale asije wakawauza. Na ukiangalia wale kuanzia kama ule Sakho, ukiangalia sasa hivi ana thamani kama bilioni 1 kama na nusu hivi. Hata ule Sakho kama naye ana thamani na bilioni 1. Huyu nani, huyu Peter Banda bilioni 1, mwenzake kama bilioni 1.5 thamani ya wale. Kwa nini nasema thamani? Wale kadri tutakapokuwa tunazidi kuwa nao katika miaka mitatu hii mpaka minne, Simba tutazidi kupata hela nyingi sana, hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Wale watatusaidia sana kupitia wao dadangu. Na imani nao ni wachezaji wazuri sana, tusije tukawaacha. Ndio maana sasa hivi na slogan yangu moja ambayo nawaambiaga tu wana Simba wote wakae waelewe, usimtekenye anayekubeba. Kwa hiyo wale watatusaidia sana mbele ya safari. Nyoka bebi kwenye tenga na kichwa cha nyoka kibebi mzigo, tusio na wasiwasi na wote. Simba nguvu moja, na tumemaliza mechi yetu hii salama. Kesho kwenye maskani yangu pale JKT pale Mivinjeni nitakuwa na bendi moja kwa ajili ya wana Simba wote waje pale wapate burudani yani.
Simba Ulaya. Leo mmemwaga Pascal Sigi Wawa. Kwanza kikubwa zaidi kwa Wawa wanakikumbuka kipi ndani ya Simba miaka 5?
Kwa kweli bwana, Wawa ni mchezaji mmoja mzuri sana, lakini ukiangalia target ya Simba Sports sasa hivi ishabadilika mno, ishabadilika mno. Nachotaka kuambia tu wana Simba wakae waelewe, wakae waelewe. Simba hii ishakuwa tayari Simba nyingine kabisa, na mwana Simba wote target yake kubwa sana ni kuchukua kufika kwenye nusu finali kombe la Afrika au shirikisho kufika finali. Kwa hiyo target yetu sio tena kwenye robo finali, na ndio maana utakuta hata viongozi wetu wameamua kutafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa kuliko hao ambao tulikuwa nao sasa hivi. Yaani wanataka waongeze ile kasi, waongeze na spidi kakaangu.
Ni wachezaji gani ambao naniliu Simba Ulaya wanawazungumzia wakati inasemekana baadhi ya wachezaji mlikuwa mnawataka mmewakosa akiwemo Aziz Ki?
Hakuna hata mchezaji yote sisi aliozungulewa na viongozi wetu kwamba tunamtaka tukamkosa zaidi ya Adebayo. Lakini wengine wote tunaona ni kwenye mitandao. Simba akitaka mchezaji yote sasa hivi tumeamua tucheze kimya kimya. Kwa sababu ukiangalia sisi tukimtaka mchezaji yote Berkane wanamtaka, Orlando wanamtaka, Sunana wanamtaka. Mchezaji anaotakiwa na Simba hatakiwi na timu yetu ya Tanzania kwa sababu hazina uwezo kwanza wa kumtunza. Wao wenyewe waliokuwa nao wajua wanawatunza kwa staili gani. Mchezaji wa Simba sasa hivi akitoka kule anajua aende kwenye uwanja gani akafanya mazoezi. Anajua kwa sababu tuna uwanja wetu wa mazoezi, tuna uwanja ule wa nyasi bandia, tuna uwanja wa nyasi zile official za kawaida hizi hapa. Kwa hiyo tofauti na hizi timu zingine, ukitoa Azamu wengine wanafanya mazoezi nyumbani kwa mtu. Sasa tofauti kabisa na sisi Simba Sports kaka.
Kiwango cha Pape Ousmane Sakho msimu huu kinazidi kuimarika vizuri. Ameweza kufunga tena goli baada ya mechi iliyopita kufunga. Unazungumziaje kwanza?
Sakho ule pale ujue kwa vile tulianza naye tu tumecheza na Dodoma Jiji kule, nafikiri ile mechi aliumia. Kuna mechi kama kadhaa ya kucheza, kwa hiyo mpaka ameanza kurudi ile kwenye spidi yake, na kadri siku zinavyokwenda hapa ndo tutaona ule utamu wake wa Sakho. Sakho nayemjua mimi ambaye nilishaye kumfuatilia, kuna jamaa zangu fulani alishaye kumhadisia Sakho, sio huyu ambaye mimi ninayemjua yeye Sakho. Hapa bado Sakho. Ile kasi ya Sakho ile mara tatu yake, na ukiangalia hata ule mnyama Peter Banda mnyama atakushoka la Malawi pale na ana spidi yake mara tatu yake. Sasa wale ongeze kasi mara tatu zao, mara tatu zao, unategemea nini kakaangu? Ndio slogan yangu ile pale, ndio nakuwa yale yale Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Mipasi yangu mimi unajua nimezoea mipasi. Mipasi mingi mingi, ukiangalia ile mipasi kwa mingi kivile, pasi milioni 9 na laki 5 hazikuwa nyingi kivile kakaangu.
Tusema nao.
Mshamba elewi, mshamba elewi, na anayekubeba usimtekenye mbele ya safari. Wanasema tusio na pressure na yote. Sasa hivi ndugu yangu nishakuwa balozi wa Grand Care, sina pressure na yote.
Hivi uliniambia kuwa ulimkuta Kakolanya anafanya nini baada ya Aishi Manula kurushiwa tunda za ubuyu gizani?
Dai bwana, ukakolanya watu wanashindwa kuelewa kwa nini Kakolanya anadaka sasa hivi mpira namna hii. Mazingira ndio mkuta Kakolanya yule anavodaka. Nilimkuta Ibichi, mnaita Ikoko Coco Beach, si Coco Beach. Yeah. Anarushiwa mpira kwenye maji anaenda kudaka. Anarushiwa mpira kwenye maji anaenda kudaka. Alafu mpira yani ukakolanya. Mjomba wangu Aishi Manula aangalie.
Atakuponywa namba.
Aangalie awe makini. Huyu Kakolanya sasa hivi kaja tofauti kabisa rafiki yangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja nachoambia wana Simba tuendelee kushikamana, tuendelee kupendana, Simba nguvu moja, Simba ndio kila kitu. Na yote kwa yote nawapongeza sana madada wa Simba Sports wale.
Waliochukua kombe lile la ligi, na wapongeza juhudi zao, endeleze vile vile. Nisiwanyime upendo kwa ile timu yetu ya Tembo Warriors. Tumeona juzi wamempiga mtu goli 7. Wale naona sponsor hao, nasikia kuna mama yetu yule mmoja yule anaitwa Riziki Lulida anajitahidi kuwasaidia wale madogo, tuendeleze kuendeleza kupendana wote kwa wote. Simba nguvu moja kakaangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja kwa wale ya mwezi njiwa, kichwa cha nyoka kiwezi, kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Na jamaa zangu nafikiri kama unavyoona wanavyosema, tuendelee kuichangia Simba yetu. Simba nguvu moja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.